Inatengenezwa na visiwa 38. Visiwa 15 wanaishi watu moja kwa moja. Visiwa 23 ni kwa ajili ya makazi ya muda, watu wanakwenda kufanya shughuli za uvuvi na kuondoka. Sasa swali liko hapo, ni jinsi gani watu hawa watahesabiwa? Leo tangu asubuhi tulikuwa katika zoezi la kuweza kuongea na vijana wetu, kuongea na viongozi wetu, nikimaanisha viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji na viongozi wa kata, kujua maeneo. Lakini makarani na viongozi hao wako katika makambi hayo wakihamasisha kila mkuu wa kambi katika visiwa hivyo kuweza kuhamasisha wavuvi siku ya tarehe 23 asubuhi watakuwepo ndani ya visiwa vyao. Watasimama kidogo zoezi lao la uvuvi, lakini watakuwepo kwa ajili ya kuhesabiwa. Kwa hiyo ninachotaka kuwaambia, jiografia ya Ukerewe wala sio kikwazo chochote cha watu kuhesabiwa, ila tutafanya zoezi kama inavyopaswa lifanywe ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za kuleta maendeleo kwa Watanzania. Sensa za maendeleo oye!
Kwa msingi kwa wilaya yetu ya Ukerewe tumejipanga vizuri. Tayari makarani wote kama alivyoongea mratibu wako kwenye maeneo ya kuhesabia, na tayari viongozi wote ngazi ya jamii tayari na wao wako kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kuonyesha mipaka. Kwa hiyo tuna imani zoezi hili tutalifanya vizuri katika halmashauri yetu ya wilaya ya Ukerewe.
Lakini pia maandalizi yameshaandaliwa kwenye nyumba za kulala wageni, tumeshapeleka fomu na wananchi wote mtakaolala kwenye nyumba za wageni tunawahamasisha na kuwasihi muweze kuhesabiwa huko, lakini kuna fomu mtatakiwa kuandika majina yenu. Tunaomba miandike kwa usahihi, msiwe na hofu. Na wamiliki wote wa nyumba za kulala wageni tunaomba ushirikiano wa dhati.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.